Na hawa walitupatia eneo hapa Viziwaziwa. Juzi tulikuwa naongea na mkurugenzi wa manispaa, tunazungumza, ananiambia bwana, kama hujengi na kunyang'anya. Na mimi nikamwambia mimi siwezi kumwita Jafo na Subira Mgalu kuambia maneno ya mdomo. Wewe ukitaka nipe hati, usiniambie tu hii eneo ni lako, chukua. Wakati mimi hata naogopa kukwambia twende ukalione, utaniambia Robert, si unajua mimi status yangu, ehe, nikija kupigia kelele kule. Kwa hiyo tuna process ile hati. Ile hati ikija, niwaite wajumbe wote wa bodi, niwakabidhi vitu vyenu. Lakini pia tumepata eneo kule Mpera Chalinze, tunalo lile eneo ni la kijiji, kijiji walitupa lile, hatujaanza kuprocess mambo ya hati, lakini tumepewa kwa taratibu, liko pale. Siku tukipata wasaa baada ya kupata hiyo, na wajibu wa kwenda kuwaonesha ili muone. Lakini hali ya mpira mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Mbunge, tunaenda vizuri, tunaenda vizuri kwa sababu mpira unachezwa. Changamoto ya mpira ni hivyo viwanja, kama tunavyosema ni viwanja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi yetu sisi ni kucheza mpira tu. Kazi hivi ya viwanja hivi ni by the way, sisi wetu ni mpira. Ukiangalia hali ya mkoa mzima, kwa maana ya wadau wetu na viwanja, sio mbaya. Ukienda kule Kibiti kuna ule uwanja wa Bungo, ule uwanja ni wa kijiji, umezungushiwa kila kitu. Ile pitch sio nzuri sana, lakini ni uwanja ambao unaweza ukachezeka, na tukitia nguvu zaidi, tukipeleka mashindano zaidi inawezekana. Lakini Mkuranga kuna uwanja wa Mwanambaya. Uwanja wa Mwanambaya ni uwanja wa muda mrefu sana. Ule uwanja ulikuwa umezungushiwa, lakini eneo fulani lilikuwa limebomoka na eneo fulani vyoo vile vilikuwa haviendi vizuri sana. Sasa tulipouliza, vile ilikuwa ni eneo la kijiji, tukataka kwenda kuzungumza nao kwa ajili ya watukubalie sisi turani ule uwanja ili maisha yaendelee, na tulijaribu kupeleka hata ligi ya mkoa kule, lakini kuna shida kidogo pale, kwa sababu wanakijiji wako, halmashauri ipo, na kati tukitaka kutia mkono inakuwa ngumu. Tulichofanya, tulimwambia Mheshimiwa Rasi by then ule uwanja unaendelea kubomoka kidogo kidogo, unatutia simanzi sana, kwa sababu ule uwanja uko mahali prime area, na sisi safari tumekosa maeneo ya kuchezea mashindano kwa ajili ya kiwanja, na kile kiwanja cha Mwanambaya kipo. Ombi letu kwako, ukipata wasaa kwenye vikao vyenu kama mdhamini wetu, jaribu kuulizia kile kiwanja cha Mwanambaya na chukuliwa hatua ili kirekebishwe, kwa sababu tuna imani kabisa uchumi wa pale utaleta manufaa mengi kwa mpira na kwa mkoa wetu kwa ujumla. Lakini kuna uwanja unajengwa wa mtu huko Kisarawe pale, ule wa Masenga yule Agila, lakini uwanja ni Olympic, ni project kubwa sana ya billions of money. So far wameshaanza kuweka level, mambo yanaenda na yeye ana mipango yake, unakwenda. Lakini Kibaha hapa kuna huo uwanja nilikwambia Viziwaziwa, lakini kuna uwanja hapa Mitamba ambao manispaa wametuambia wanataka kuutengeneza kwa ajili ya kuendeleza huo, tunakwenda nao, sio mbaya sana. Lakini wilaya ya Bagamoyo, Bagamoyo kuna ule uwanja wa Yusuf Kironga, kila kitu pichi iko tayari, karibia kila kitu tayari, bado yale majukwaa na wao kuwa na utashi wa kukubali kwamba tuanze kuutumia. Na siku moja tulienda pale, ilikuwa miundombinu ile ya barabara kufika mpaka kule ni tatizo, lakini kwa maana ya uwanja ule ni mzuri na unaweza ukitiliwa nguvu kidogo ukatumika. Lakini kuna kiwanja cha Barbarian ambapo kiko Kidomole, ule uwanja wameshautengeneza, pitch iko safi, lakini sasa hivi wameshaleta matofali, wanaanza process ya kuuzungushia. Kwa hiyo ule uwanja ukiwa tayari, kwetu sisi mpira utachezwa kwa kiwango kizuri sana. Lakini kuna uwanja wa Mwanambaya Ule uwanja ni uwanja wa CCM unaitwa ule wa kwetu pale Bagamoyo, Mwana Kalenge, Mwana Kalenge la Mwana ambao huwa unanichanganya changanya. Mwana Kalenge pale tulizungumza na tulivyokuwa kwenye ule yale mashindano, wakati tunakabidhi kombe, nilikueleza ni wa Chama cha Mapinduzi. Ule uwanja mambo yake sio mengi sana, tukipata dressing room wakiweka na choo tunaweza tukapata mashindano na tukaweza kwenda, lakini kuna huu uwanja tena wa Msoga ule ambao Mheshimiwa Rais aliusema, ambao sisi mapema tulienda kuangalia pale na leveling ulikuwa tayari, magoli yalikuwa tayari, baadhi ya jukwaa lilikuwa limeshaanza kutengenezwa. Kwa hiyo so far wanakwenda vizuri. Hivi ni baadhi ya viwanja vikubwa ambavyo nadhani mpaka ikifika 30 Pwani tutakuwa na viwanja vya kutosha kabisa, lakini viwanja havitoshi, lazima kuwa na timu zenye hadhi na uwezo wa kucheza kwenye hivyo viwanja. Shida kubwa tunayopata, Dar es Salaam imetumeza mheshimiwa. Dar es Salaam imetumeza kwa sababu nakuta mtu anaona hapa ni rahisi kutoka hapa aende akacheze Dar es Salaam au nini. Hapa kitu kinachopendwa, kitu kinachoitwa ndondo. Ndondo, mheshimiwa mbunge na mjumbe wetu wa bodi, kwetu sisi ndondo haina maana kabisa, kwa sababu ni mpira ambao sio rasmi, ni mpira ambao hauna malengo. Yaani hata ukisoma gazeti unasoma gazeti ili upate habari, yaani unasoma kitu ambacho hakikusaidii chochote. Tumekuwa tukipambana nacho sana, na tumekuwa sisi COREFA tukipata wakati mgumu sana kugombana, mpaka sasa wameanza kutuelewa. Ukiona hapa, ukiona hizi zote hizi ukisoma, maanake UDCP unaona hizi zote hizi na kuwa nazo kwa ajili ya watu hawa, ehe, yani jinsi gani tunapambana, kwa sababu sisi kila kitu kimeandikwa hapa. Watu hawataki mpira rasmi. Kwa mfano tunaambiwa mashindano haya ni under 20. Mheshimiwa, hata wakati mwingine naona aibu kukuita mgeni rasmi, kwa sababu utapokuja kumwambia huyu ni mfungaji wa under 20 ana mandevu kupita mwenyekiti wa COREFA, mtu mzima. Kwa tabia yako utaniuliza, alafu utaniangalia tu, unanielewa? Sasa mimi sitaki aibu. Sasa watu wa huku kwetu hawataki hiyo, wanataka mashindano kama yale ya Kironga, wanataka mashindano ya Micho Cup, wanataka mashindano ambayo mwisho hayana kitu cha kufanya.